Kupokea hizo salamu. Hapo kuna ratiba nyingi na makusanyiko mengi. Hii ni kusanyiko tofauti na limeungana na makusanyiko mengine ya maelfu kupitia vyombo vyetu vya habari. Coverage yetu ya kila wiki ni watu milioni 5 kupitia vyombo hivi. Kwa hiyo ukisema hapa tulioko ukumbini ni wachache, lakini tunaowafikia ni mamilioni. Na ambao unatoka DRC Kinshasa, basi fungua channel yetu huko Kinshasa ili muwe mnatupata moja kwa moja kutokea hapa. Napenda kukaribisha mratibu Bishop Emmanuel Mbasa pamoja na ujumbe wako, mje msimame hapa kwa ajili ya salamu. Karibuni. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile Baba Askofu Sylvester Gamanywa, mnajua yeye sio tu askofu, ni pia askofu wa maaskofu, mwanzilishi wa Upentekoste Tanzania. Ikiwa mnasikia chombo kinachoitwa CPCT kwa maana ya Umoja wa Wapentekoste Tanzania, historia DRC wanajua kwamba yeye ndiye mwanzilishi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisikia waimbaji wanaimba, na mimi kabla sijasalimia nilihitaji nitabiri itakavyokuwa tarehe 10 hadi 12 Novemba kwa kuimba sekunde chache tu, haitaenea nani dakika moja, hata katika dakika 3 nimepewa, na nitasikia wale ambao watakaoshikamana na mimi kwa kuimba. Na hivyo ndivyo tutakachokiimba, na ni maombi ambayo tunapeleka kwa Roho Mtakatifu ili atusaidie iwe hivyo hivyo tarehe 10 hadi 12 mwezi Novemba. Sasa nikague nisikilize kama Wapo Mission International wataimba kama na mimi. Shangwe na vigelegele na Yesu, shangwe na vigelegele na Yesu, shangwe na vigelegele na Yesu, shangwe na vigelegele na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika lugha ya nyumbani wanasema mwanamke akifurahi anabubujika machozi, alafu na mwanaume akifurahi utamuona kama anakasirika, kumbe anafurahi kwa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa mahali hapa chini ya ruksa ya Archbishop Baba yetu Baba Askofu Sylvester Gamanywa jana, na leo tukaona tuweze kusali kwa pamoja zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu amekusudia nani wana Wapo Mission, na sisi tuweze kuzipokea pamoja na nyinyi. Tulikuwa wengi kidogo jana. Tupo na ndugu William anaishi Tanzania, tuko na mzee wetu Mafimbo Madwar anaishi Japan, lakini pamoja na hiyo ana makazi pia hapa Tanzania. Ni mwanamemba wa Chamber of Commerce ya Japan, lakini pia ndiye representative DRC Chamber of Commerce ya Japan huko. Lakini pia tuna national coordinator wa Chamber of Commerce ambaye sasa ni mama Patricia Maisha ambaye anatarajia kurudi Kinshasa na ndege ya Kenya Airways jioni saa 12. Lakini na mimi mara chache tutakuwa tunakuwa kwa pamoja na kwamba tunamtumikia Mungu kwa ngazi yetu ya uaskofu wa kanda ya Magharibi. Tunaposema kanda ya Magharibi tunasema mkoa wa Rukwa, Tabora, Kigoma na Katavi. Mimi kama mwangalizi, lakini pia representative DRC Chamber of Commerce East Africa. Ni uteuzi mpya, lakini vyote hivyo tutavitumia ajili ya utukufu wa Bwana kupitia kongamano ambalo Baba ameliandaa. Na kwa sababu hatuwezi jua kupanga maneno nani vizuri, tunataka kutamka kwamba tuko pamoja na nyinyi katika uhamasishaji. Mama Patricia atakuwa anaondoka leo akiwa anapeleka taarifa rasmi kwamba ameona ukumbi utakaopokea nani wakongomani ambao nakadiria watakuwa wengi kuliko nyinyi. Mimi nitamwahidi kumupa zawadi akifanya hivyo, na tukifanya evaluation tukaona anawashinda wana Wapo Mission kuleta wengi kuliko nyinyi tarehe 10 hadi 12 Novemba. Na yeye akakusudia kwamba huko hatatangaza tarehe 10 hadi 12, bali atatangaza waanze kuwasili tarehe 8. Lakini pia na mimi sitabaki nazungumzia hapa Dar es Salaam. Wiki ijayo yeye anapanda ndege Dar es Salaam moja kwa moja kupitia Kenya, Ethiopia, Addis Ababa hadi Kinshasa. Atakuwa anawasili kesho na kukutanana na timu yetu kubwa ambayo inahamasisha huko. Lakini na mimi wiki hii hii nitakuwa ninaondoka kupitia Kigoma, nianze na mkoa wa Tanganyika, mashariki ya Kongo, niingie Kivu ya Kusini, Goma, tupande ndege tuende kushikamana na timu hiyo ajili sasa ya kujipanga kushuka ndani ya mikoa. Na wakati tunaendelea nani kuratibu, wakati tutakuwa tunaendelea nani kuratibu wale ambao watakuja kwenye kongamano, nafikiri matukio tutakuwa tunayaingiza moja kwa moja kwa Baba Askofu ili kuelewa kile kinachoendelea. Lakini nakumbuka Biblia inatuhasa kwamba tuwe na kiasi. Kama tumepewa dakika 3, unajua sasa tatizo linakuwa linakuja kama wewe unahudumu kwenye madhabahu. Ukipewa madhabahu utataka uhubiri badala ya mhubiri aliyeandaliwa. Basi kwa Kwa kusema hayo, ninaomba maombi yenu iweze kutusindikiza kwa sababu hatuwezi weza bila kushikamana na huyu Roho Mtakatifu ambaye sisi wote tunamuhitaji. Kwa sababu tukipewa nguvu na maombi yenu, tukitiwa nguvu na maombi ambayo Baba Askofu pamoja na nyinyi mtatuombea, tutafanya vizuri huko. Viongozi wakuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa makampuni za kiserikali na za sekta binafsi, maaskofu wakuu, maaskofu wengine kwa ngazi zao, wachungaji, wafanya biashara watasikia ule upako na kuvutwa na ule upako na kuweza nani kuwasili WAPO Mission kwa tarehe hizo, alafu tufanye evaluation tuweze kupigia wana DRC makofi kwamba wamekuwa wengi kuliko wenyeji. Baada ya kusema hayo ambayo ni mengi, na niombe radhi kwa utangulizi huo, ni mkabidhi sasa Mama Patricia ambaye naye ni mtumishi wa Mungu kwa ngazi yake, pamoja na kwamba anatumikia Chamber of Commerce na mashirika mengine ya kiraia, hasa zile caucus za kina mama ambao tunaita wamama ambao wa kutengeneza opinion ajili ya taifa na mataifa, ili aweze nani kusalimia na kuzungumza yale ambayo anaweza akazungumza kwa zile dakika 3. Na Mwenyezi Mungu akubariki Bishop, abariki na kanisa lote. Asante.
Kanisa la Bwana, amjambo. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ningelizungumza kwenye Kiswahili, ingawa Swahili langu ni mbovu, lakini mtanisamehe nizungumze kwenye Kifaransa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wenye watatufata kwenye mtandao huko mjini Kongo, nao waelewe mambo gani ambayo yamepitikana hapa. Je suis très contente
Nimefurahi sana
d'être reçue dans ce temple du Seigneur.
kwa kupokelewa katika hekalu la Bwana,
Et je glorifie le Seigneur parce que je sais qu'il n'y a pas de hasard.
na ninamtukuza Mungu sana kwa sababu ninajua kwamba hakuna bahati mbaya.
Je glorifie le Seigneur, celui qui nous connaît depuis que nous sommes dans les ventres de nos mamans et celui qui connaît la vie de tout un chacun, d'avoir permis à ce que je puisse fouler mes pieds à ce lieu.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu tangu tumboni mwa mama zetu yeye alijua kwamba iko siku nitawasili katika hekalu hili la Bwana.
Je sais que quand Dieu révèle et donne une mission à son peuple, il a un objectif.
Na ninajua kama Mungu akifunua siku zote ana malengo.
Et cet objectif, moi, je sais qu'avec la prière de l'éveil de l'Esprit Saint, qui se tiendra ici lors du forum du mois de novembre, il y a quelque chose qui va se passer.
Na mimi ninaamini na tena ninaamini kwamba kupitia hili kongamano la Roho Mtakatifu kuna kitu ambacho Bwana anakusudia na kufanya, na ninajua kwamba kitatekelezeka.
Et cette chose-là, laissez-moi vous étonner et vous choquer un peu, cette chose-là n'est pas la vôtre, mais c'est pour le Congolais.
Na ninajua kwamba nyinyi mmeandaa na ninajua mnatarajia kubarikiwa, lakini ninawahakikishia kwamba maandalizi yote na ninyi mnafanya ni bahati kwa wana DRC.
Pourquoi c'est pour le Congolais?
Na kwa sababu gani ni kwa ajili ya Wakongomani mmeandaa.
Pourquoi seulement aujourd'hui?
Na kwa sababu gani ni leo?
La RDC vient d'intégrer la région de l'Afrique de l'Est.
Pia kwa sababu Kongo imekaribishwa rasmi sasa kuwa mwanachama katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Alors, quelle serait cette coïncidence après l'intégration de la RDC dans l'Afrique de l'Est, que Dieu ait mis dans le cœur de son humble serviteur cette mission d'entamer ce forum pour l'éveil de l'Esprit Saint, pour la paix dans la région, pour l'économie et le bien-être social.
Na Mungu hakuchelewa. Baada ya DRC tu kuwasili katika jumuiya za nchi za mashariki mwa Afrika, aliingiza moja kwa moja maono ndani ya mtumishi wake Askofu Bishop Gamanywa, ili yale ambayo anataka kutenda ndani ya East Africa iweze nani kumpitia na watu ambao wako mahali hapa.
Et je sais que à travers ces forums, il y aura plein de bénédictions. La Tanzanie va contaminer la paix à la RDC et Jésus-Christ sera au contrôle. Et quand je lis ce qui est écrit ici, on dit que rien n'est impossible. Donc, comme rien n'est impossible, il est possible que nous ayons aussi la paix. Et je vous remercie au nom de Jésus-Christ.
Amesema kwamba baada ya kongamano hili anajua kwamba ni muda mwafaka, na anaamini hilo kwamba sasa ni muda ambao Bwana amekusudia ili Tanzania iambukizie Kongo amani. Na kumbe wakati akiingia alisoma pale akagundua kwamba kanisa hili lilielewa hilo, na kupitia nani mbeba maono kwamba hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Na baadaye akawashukuru sana.
Et je ne saurais pas quitter ici sans pour autant descendre humblement devant notre papa pour qu'il puisse me bénir, afin que durant le chemin, que le Seigneur puisse me guider d'arriver paisiblement à la maison et la mission de sensibilisation pour le forum qui m'a été donnée, que ça ne soit pas moi qui le fasse, mais que ça soit le Saint-Esprit à moi qui va agir et toucher le cœur de ceux-là qui vont participer.
Na kwamba aliona vizuri kwa sababu yeye atakuwa anaanza safari leo. Kwa unyenyekevu mkubwa aliona kwamba hawezi akaondoka hapa madhabahuni bila kushuka kwenye magoti apokee baraka kutoka mikono ya baba askofu, ili aweze kusafiri kwenye anga yenye usalama, aweze kufika na kuanza nani kuhamasisha wale ambao watakuja nani kwenye kongamano,
Ce n'est pas moi qui le fera, mais que cette force du Saint-Esprit puisse me guider pour toucher le cœur des participants.
na kwamba sio yeye ndiye atajiwezesha ajili ya ule uhamasishaji, bali Roho Mtakatifu huyu ambaye atatuhudumia kwa wakati ambao umetajwa aweze kujaza nguvu ili atakaokutana nao aweze kupata nani ushindi na wao waweze kuja.
Je vous remercie.
Sasa nafikiri hatashuka kwenye magoti mwenyewe kwa sababu na mimi nimo.
Hapa madhabahuni yeye anaanza kugombania nani baraka kwamba zilikuwa za kwake yeye mwenyewe. Lakini kumbukeni kwamba katika introduction nilisema kwamba na mimi wiki hii nitakuwa ninaondoka kwa shughuli hiyo hiyo. Mama Samia siku moja akasema, na zipo kwenye simu zetu, kwamba DRC ni nchi kubwa na ni soko kubwa. Kwa sababu hiyo ndio maana tumegawa maeneo. Yeye wakati anaenda kushambulia magharibi kuanzia Kinshasa, na mimi napitia mashariki kwenda kukumbusha wale ambao wamekwisha nani kuhamasishwa, alafu tunakutanana. Na kwa sababu hiyo hawezi kuondoka mwenyewe na hizo baraka zote kutoka kwa Bishop.
Sawa, tuwasikilize wengine alafu ndo hizo baraka ziwashukie, kila mmoja saizi yake.
Asante.
Bwana asifiwe. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa Bishop na nyinyi wote. Bishop, kitu cha kugaranti wazo umefanya leo, I'm so impressed. Kongo na Tanzania sio marafiki. Kongo na Tanzania ni wandugu, na sio bure. Nimeshangaa, nimesimama hapa, sio bure. Bishop amechukua hiyo wazo ambapo amekuwa naye, ni kitu ambacho tumshukuru Mwenyezi Mungu. Itakuwaje sisi tuwe na Kongo marafiki hapo tuwe na Uingereza marafiki? Ni kweli ni sawa? Haiwezekani. Na Bishop, sina mengi ya kukwambia, tutakuunga mkono ya kutengeneza hii nini kweli kuwepo, itakuwa pia Japan na tutaiongeza na Marekani.
Amen. Amen.
Hakuna furaha tanikamata kama Wamarekani wanashuka na Japan wanashuka. Nimeungana kweli. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi kama mtoto kidogo ambaye iko katika kundi nasema asante. Wazazi wameongea yote, ila pamoja na yote mchungaji alitamka kwamba mtu akiwa na furaha ya kutosha mara nyingi anakosa ya kusema. Mimi naitwa William Zainda, mwenyeji wa Kigoma, lakini mzaliwa Kongo. Mungu awabariki, Mungu atubariki sisi wote. Ninachokiamini na ninaamini Mungu anaweza. Unaposhirikiana na mtu mwenye kuwa na furaha, hata ungekuwa na machungu kiasi gani, furaha ile itakuamkia. Nina imani na ninahitaji kwa Mungu wetu na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, amani hiyo hiyo tunayoishi amkie na wandugu zetu huko, sababu hatulii njaa, hatulii chochote, tunalia ni amani. Mungu atubariki na Mungu aibariki kanisa hili na baba yetu. Mungu amzidishie nguvu na maono zaidi na kupenda wengine zaidi ya sisi. Mungu atubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndugu zetu kutamka hilo, na sisi tunatoa sasa ahadi kwa mama yetu Mama Samia kupitia Bishop wa mabishop, Archbishop wa kanisa la Wapo Mission na nyinyi wote. Moja kwanza niseme Kumekuwa na vikao ambavyo vimeketi kati ya serikali ya DRC na serikali ya Tanzania, na mimi nilialikwa rasmi pale Benki Kuu. Mawaziri walikuwa wakishuka asubuhi, wanaondoka jioni baada ya kusaini, lakini kuna majukumu waliniachia, na katika safari hiyo tunaenda kuihamasisha Kongo sasa kufanya shughuli zote katika nyanja zote, ziwe za kiroho, ziwe za biashara, tulete Kongo ndani ya Tanzania. Na baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana.
Asante sana. Sasa ninyi mliotaka maombi, basi Bishop Mbaswa karibu hapa na mama Patricia, naomba tusimame wote, nyosha mikono miwili, elekeza huku mbele, nishikie mic. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, watumishi wako hawa umewaleta kwa wakati wako ulioujua na ulioupanga. Sisi tunapita tu katika reli yako ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kama wawakilishi wa maandalizi ya kongamano hili la uamsho wa Roho Mtakatifu la tarehe 10 mpaka tarehe 12 Novemba, na waweka wakfu mikononi mwako Bishop Emmanuel Mbasa na Madam Patricia Maisha wanapokuwa DRC wakifanya mawasiliano kuhamasisha wana DRC kujisajili katika kongamano hili. Roho wako Mtakatifu awavuvie, wasikilizwe, waitikiwe na mwitikio udhihirike. Kama walivyosema, wanataka kuzidi idadi ya Watanzania. Wewe wajua kwa nini? Kwa sababu DRC ni kubwa kijiografia kuliko Tanzania. Kwa hiyo wakija wengi hatutashangaa. Lakini ni wale ambao unakwenda kuwavuta na kuwatumia kuleta mabadiliko katika DRC na kujenga ushirikiano wa kweli wa kindugu kati ya DRC na Tanzania. Na waweka wakfu kwa kazi hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengine ya shangwe.